Yes, leo tumekutana na dancer official kabisa wa Marioo, anaitwa Chino. Mambo vipi Chino?
Poa bro, inakuaje?
Fresh. Naona sasa hivi dancer inalipa kiasi hichi, maana umependeza, uko bring zaidi ya msanii kabisa.
Unajua kupendeza sio dance tu kulipa. Kwanza unaanza mwenyewe kwa wewe mwenyewe, kama unapenda usafi, hata pasipokuwa na riziki kubwa unaweza ukawa tu smart muda wote.
Hivi kabla hujatoka nyumbani, Chino anazingatia vitu gani kabisa?
Cha kwanza nazingatia nimeoga, nanukia pia vizuri, nimevaa nguo nzuri ambayo sijawahi kuivaa. Kwa hicho ndio vitu ambavyo nazingatia, sipendi kurudia nguo, napenda kila ninavyotoka navaa kitu ambacho sijawahi kukivaa. Yeah.
Chino anaoga mara ngapi kwa siku?
Naoga mara mbili tu kwa watoto wa kiume wengine wa kawaida. Mimi ni mwanaume, siwezi kuoga mara tatu au mara nne. Hapana, hizo vitu inabidi afanye mtoto wa kike. Na namshukuru Mwenyezi Mungu mimi hajanipa jasho baya. Unajua kuna wale wana jasho, watu wa jasho baya kali. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sina lile jasho, hata nisipopaka perfume huwezi kujua kama nanuka, ni huwezi kunikuta nikinuka. Yeah.
Nimekuja hapa mazoezini, nimekuta uko kwenye maandalizi ya show, nimekuta na madensa wengine, nimemkuta Marioo. Vipi, tuna show wapi na wapi na wapi na wapi?
Tuna show Ijumaa na show mbili, na show Kijichi, na show Maison. Baada hapo naunganisha Dodoma. Yeah, kuna show kama tatu hivi.
Kwa wale ndugu zetu ambao wako mikoani labda wanafikiria hivi tumchukue Chino tumpeleke mikoani na sisi aje kupiga show kwenye klabu zetu, kwenye viwanja vyetu. Chino afanye show chini ya milioni ngapi au chini ya mabilioni ngapi?
Inategemea kwa sababu mimi ndo kwanza nina nyimbo mbili na ya tatu ndo inaitwa na Marioo Papapu ni mpya. Kwa hiyo show yangu ya kwanza nashukuru Mungu nilipwa milioni 1.5 ile Arusha na tiketi ya ndege. Ndo kwa mara ya kwanza underground unalipiwa show ya kwanza na nyimbo moja tu, sina msosi, naenda Arusha na namshukuru Mwenyezi Mungu walichokifanya kweli kilikuwa sahihi, nilikuwa na deserve. Nadhani watu waliona ile show ya Arusha ilivyokuwa kali. Niliua zaidi hata huyo msanii ambaye ametoka South Africa Musa Keys. Kwa hiyo baada hapo nikalipwa ile show Tabata ile. Tabata nilipwa milioni 3. Na kwa sababu niliona ina make sense kwa upande wangu kwa sababu ilikuwa inabrandiwa ikiwa ni show yetu sisi wenyewe. Unanielewa si bro? Kwa niliona ni usubutu mkubwa na sikuogopa, na ndio maana sikutaka makubwa. Nikakubali, nikapokea, tukafanya na show naona ilijaza kuliko show yoyote ambayo iliwahi kufanyika pale. Mwenyewe mwenye sehemu anasema hilo, anashuhuda, anasema hilo kwa ushuhuda kwamba hakuwahi kufanyika show kwa sababu alisha perform Konde, alisha perform karibia wasanii kibao. Lakini siku ambapo mimi nilivyoenda kufanya show nilijaza kiasi ambacho jamaa wenyewe hakuamini kama sisi madansa tuweze kufanya kitu kikubwa kama kile. Na surprise zilikuwa nyingi, wasanii wengi walitu surprise. Lakini uweze amini show tulibrand, tujibrand si wenyewe kama wenyewe. Hatukuwa na msaada wa msanii yote. Kadhaa tu akina Meja dakika za mwisho ndio wakakubali kutusupport, kutupa clip kwamba tutakuwepo. Lakini asilimia nyingi tulijipost sisi wenyewe, tulipromote sisi wenyewe show yetu. So ndani ya milioni 2-3 nafanya sasa hivi show kwa bei hiyo. Yeah.
Chino anakuwa kila siku. Baada ya miaka miwili Chino ataendelea kuwa dancer au Chino atashikilia usanii au Chino anataka jibrand awe nani?
Unajua kitu watu wanashindwa kuelewa, sisi Watanzania tumekuwa tu wagumu kufahamu. Mimi ni dancer. Hata msanii kwa nini anapenda kujifunza kucheza? Kwa nini anajifunza kucheza? Mfano kama Diamond, kwa nini anajifunza kucheza? Kwa nini anacheza sana? Why? So hilo utamwambia kwa hiyo sasa hivi Diamond unaanza kucheza muziki tena basi? Hapana. Kwa hiyo sisi kitu tunachokifanya ni kile kile. Tukiwa tuna dance, nikiingia kwenye kuimba ni vile vile, yani dance ndio kitu muhimu. Maana halisi ya muziki ni kucheza. Ungekuwa hamna kucheza muziki usingekuwa na maana. So naelewa. Ndio maana nyimbo hiyo inasikitisha, inaelimisha, lakini lazima utaicheza. Yaani kuna feeling fulani lazima utatingisha hata kichwa. Kwa kucheza mimi kuingia kwenye muziki ni kawaida, kwa sababu muziki na kucheza ni kitu kimoja tu. So bado nitaendelea kuwa hivi hivi, nacheza na kuimba, lakini nitacheza zaidi, nitacheza sana kuliko kuimba. Naona hata nyimbo zangu nakuwa siimbi sana, kuna muda siimbi kabisa, natia neno moja tu au mbili. Mfano kama ya Marioo, kaimba verse zote mbili yeye. Nafanya hivi ili kuendelea kuwepo kila siku, na ndio maana nimefanya pia na wasanii tofauti tofauti. Sitoi nyimbo mimi kama mimi, kila nyimbo lazima iwe na collaboration. Ila nitafanya siku na surprise tu watu, nitatoa ikiwa mimi kama mimi. Yeah.
Hivi kipaji cha kuimba kimeonekana baada ya kuwa karibu na Marioo au kipaji cha kuimba kilikuwepo kabla ya kuwa hata na Marioo?
Kipaji cha kuimba ninacho, kilikuwa muda mrefu.
Ukipenda mziki lazima ujue kuimba, na ukipenda kuimba lazima ujue kucheza kidogo. Kwa hiyo kipaji kilikuwa muda mrefu tu. Muda mrefu sana nilikuwa na ndoto hizi. Namshukuru Mungu zinaanza kusogea. Namuomba pia aendelee kubariki iwe kubwa zaidi ili niweze kunufaika pia na watu wengine wanufaike kupitia mimi, kupitia hichi ninachokifanya pia.
Mitaa inasema Chino anacheza sana, anafanyia sifa. Role model wake ni nani?
Mimi ni role model wa watu wengi tu ambao wanacheza vizuri. Hata leo hapa anaweza katokea mtoto mdogo anacheza vizuri, nikapenda anachokicheza na nikawa role model wake. Mimi ni mtu ambaye nina role model wengi na wengine wanakuja kila siku wapya, kwa sababu napenda kuendelea kujifunza. Siriziki kwa nilipofika na sijiamini kwa nilipofika kwamba mimi noma, hapana. Bado najifunza kila siku na nahitaji bado kuendelea kujifunza na watu tofauti tofauti.
Hivi kibongo bongo Chino anamuogopa nani kwenye kudance?
Mimi simuogopi mtu yote kwa sababu hata mimi sitaki nisimuogopeshi mtu. Kwa mimi simuogopi mtu yote kwa sababu simuogopeshi mtu. Nafanya kile kilichokuwa katika uwezo wangu na katika akili yangu. So naamini kwenye mimi, naamini pia kwenye watu wengine. Hilo nilishakuwa tayari, unanielewa? Kwa hiyo siogopi kwa sababu tayari na utayari najua kuna watu wengine pia watakuwa wazuri zaidi, lakini inabidi na mimi nipo kama mimi. Hata yeye anayejua zaidi akiniona mimi kuna kitu kimoja au viwili atavipenda, atavichukua tu kwa sababu viko na vifanya perfect, na ndio maana umeona watu wamekuwa wameweza kunipokea. Ningekuwa sifanyi kitu kilichokuwa tofauti na kizuri, watu wasingenipokea na wasingenipokea kwa ukubwa huu. Kwa simuogopi mtu, ila pia simuogopeshi mtu, kwa sababu watu wote mimi naona ni sawa tu, tuko sawa. Na hata mtu akifanya zaidi ni sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo kambarikia hivyo, kambariki afanye zaidi.
Hivi Chino nje ya Marioo anaweza kadansi kwenye video yoyote ya msanii mwingine tofauti na Marioo?
Yeah, mbona naishatokea ndo karibu maisha yangu kila siku. Mimi napenda na wasanii tofauti tofauti kwa sababu nafanya kazi na wasanii tofauti tofauti. Na Marioo ananiruhusu kwa sababu yeye pia anajua, anaamini katika Utanzania kwanza, sio umimi. Kwamba wewe dance yangu hutaki kucheza siku mtu mwingine, hapana, kwa sababu watu wengi wanahitaji msaada na sisi madensa ni wachache, japokuwa tusamini kila madensa wakali kama hivi ambao wana talent, ambao wanaweza wakacheza kwenye nyimbo kweli wakaishawishi mtu kuipenda, tuko wachache. Kwa nahitaji tule na wenzetu, kwa tunafanya na nafanya na watu tofauti tofauti. Kingine naangalia riziki. Unajua bwana, sisi ndo tuko nyuma sana kwa kimafanikio madansa, lakini ndo watu ambao tunasababisha mafanikio ya watu wengi sana, kuanzia performance tunavyofanya vizuri. Na ndo mfano huu umeona tumefanya show yetu imejaa kwa sisi kama sisi, kwa umeona kwamba sisi kumbe tunawapaga ugali watu mkubwa, afu sisi tunawekwa nyuma. Kwa nahitaji na sisi tuwe sawa, kwa sababu tunachokifanya kinashabiana na kinasaidiana kuanzia kuleta riziki mpaka vitu vingine.
Hivi ni vigezo gani ambavyo huwa vinatumika ili Chino aweze kufanya kazi na mtu au aweze kudance kwenye nyimbo ya mtu au kwenye show ya mtu?
Cha kwanza respect. Yaani mtu akinionyesha nidhamu, akionyesha thamani yangu, hicho ndo cha kwanza. Hata awe na milioni 100, kwanza aanze thamani, anipe nafasi. Nijione mimi nafanya kazi na mtu fulani lakini ananipenda, ananithamini, yani ananiheshimu, ushanielewa si bro? Kwa sababu mimi sifanyi hivi kama anitetemekea au anipige magoti anyenyekea, hapana. Wewe unajua jinsi treatment tu fulani ya mtu kumpa nafasi yake. Ndo hata mimi pia napenda watu wa namna hiyo. Mimi pia nikifanya kazi na watu nakuwa na nidhamu nao, na ndio maana unaona jambo langu nikiliyasema nalifanya sehemu fulani, watu wanajitokeza kwa wingi, kwa sababu wanajua Chino ni mtu ambaye ana treat watu vizuri. A treat kujiona yeye yuko nafasi fulani au yeye, hapana, mimi ni mtu. Ndio maana nimeweza pia hata kuwa na rafiki zangu wote wana power, lakini wameamua kuungana na mimi kwa sababu mimi na treat vizuri power yangu na na treat watu vizuri. Cha kwanza na treatment nzuri, cha pili akinitreat vizuri nadhani atanipa bajeti nzuri ambayo anajua itanifaa na itanisaidia. Kama si itanipa kitu ambacho yani itakuwa ni bajeti nzuri. Yeah. So asiponithamini hawezi kunipa bajeti nzuri.
Mtu akitaka kuongea na Chino anaongea naye direct au Chino tayari ana management?
Ipo management lakini bado hatujaanza kuitangaza rasmi kutokana na bado tunaendelea kupush kwenda mbele, na kwa sababu bado tuna vitu vingi bro, na surprise, tuna vitu vingi sana viko surprise. Tuna safari nyingi sana tayari zishajitokeza Uganda, Ghana, wapi.
Ushanielewa, tunasubiri tu time ifike, vitu vikae sawa, ila mchoro tayari ushachorwa, kitu kishaplaniwa, kila kitu. Kwa tunaelekea kabisa international, yani tunaelekea international, mipango mingi tu mizuri. Yeah.
Watu wengi wanamuona Chino kasha shine au wanamuona yuko viral na Marioo, lakini watu wengi hawajui mwanzo wa Chino na Marioo ilikuwaje. Je, unaweza ukatufungukia kidogo atuambie mwanzo wako na Marioo ulikuwaje?
Mwanzo wa Marioo ni muda mrefu. Muda mrefu sana. Na watu ambao wanatufuatilia vizuri wanajua ni watu ambao tumetoka tangu tunahaso, tumehaso wote, yani tumeanza wote chini mpaka juu. Kwa hiyo tumesaidiana kufika hapa tulipo. Japokuwa sio miaka midogo, kwa hiyo jambo la kumshukuru Mungu. Naona wengine tayari ashagombana nao kama hivyo wakina D Fighter hapo tena, lakini wote tulikuwa nao katika timu moja. Kwa hiyo mimi pia kuwepo mpaka leo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu tu kwamba tumekuwa pamoja chini mpaka sasa hivi. So ni watu ambao tumetoka mbali, na tulikaa chini kikubwa, tukakubali kuwaso na tuliamini tutafanikiwa, na nao tumefanikiwa kwa kiasi fulani, japokuwa bado safari ipo ndefu sana sana sana. So ni watu ambao tu wajue, ni watu ambao hatujaanza tu, yani tumekutana tu, tumeaso.
Wajua kwenye maisha ukiwa unapambana kuna zile changamoto huwa zinatokea muda mwingine mpaka unaona da, hata 2000, 5000, 20,000 hata kutuma nyumbani haipo. Ni kauli gani au ni maneno gani ya matumaini ambayo Marioo mara nyingi alikuwa anakuambia?
Unajua kwa mtu actually tukimwangalia Marioo ni mtu ambaye anaonekana ni mtu ambaye kwanza mwenye nidhamu na mwenye kuheshimu nafasi pia ya mtu. Pia ni mtu ana imani, ana maneno, ananiambiaga maneno tu mazuri kwamba yani ya kupa moyo. Alafu kingine pia mimi ni mtu ambaye nilianza kabla yake kwenye mambo ya industry, kwa nacheza cheza kwa kina Rich Mavoko. Kwa hiyo najua uvumilivu, najua jinsi ya kumaintain ikitokea harakati nyakati kama hizo. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana na kuwa anatumia nguvu nyingi sana. Sasa na mimi pia nilikuwa nasaidia sana yeye kumpa moyo sana sana sana, kwa sababu yeye ndo alikuwa mpya kwenye game, anakutana na changamoto ambazo mimi nishawahi kuzipitiaga muda mrefu. Kwa hiyo nilikuwa najitahidi, mimi ndo najitahidi kwa sababu nilikuwa kama ndo mkubwa kwake, kwa jitahidi kumweka strong, yeah.
Kipindi tunapambania nafasi ambayo leo hii tunayo, kuna wasanii waliowahi kutukatisha tamaa, labda hatuwezi kufika, hiki tunachokifanya kiwezi kutulipa.
Wapo. Na hata hiyo show ya juzi kuna wasanii walitokea wakawa wanaongea vitu, wasanii washikaji tofauti tofauti, wadau walikuwa watukatisha tamaa, walikuwa wanadharau, madensa hawezi wakajaza. Lakini kilichotokea ni Mwenyezi Mungu aliamua tu kuonyesha. Kwa bado mimi na imani kwenye Mungu na siwachukii na siwazingatii, kwa sababu hata wao pia wanaweza wakawa wazuri siku moja. Unanielewa sijui. Unajua mtu akikuongelea ubaya au akikuchukia bila sababu, baadaye wewe utakavyokuwa kile alichokichukia kinakuwa kiendi, kinaenda tofauti. Kuna siku atakaa tu atajilaumu, ataona da nilimkosea. Au ipo siku tu na wewe utamsaidia katika ile njia yake, atakukuta wewe afu utamsaidia, atajifunza na hata mtu atakuja kuwa mtu mzuri zaidi kwako kuliko hata ambao wanajifanya wazuri kila siku. Kwa hiyo mimi sikuwachukia na sijaweka kinyongo chochote kwenye moyo wangu, nasapotiana nao, naamini ipo siku atakuja pia kuwa msaada mkubwa kwangu, atafanya kitu zaidi hata ubaya aliofanya au ubaya alioongea.
Natamani ni unipe experience yako ya mara ya kwanza kutoka nje ya Bongo, labda kwenda South Africa, kwenda nje, yani nchi yoyote nje ya Bongo, ilikuwaje?
Nilifurahi sana kwa sababu japokuwa kipindi hicho nilikuwa sina mafanikio niliyopata makubwa, lakini una enjoy bro, yani una enjoy sana kwa sababu mimi ndoto yangu pia kubwa nyingine nilikuwa ni kujua maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo kupitia kazi yangu imenifanya nimejua hivyo vitu na nimesurvive bila matatizo makubwa sana. Unafikia hoteli nzuri, unafikia unapokelewa vizuri kama Nairobi, napapenda sana sana Nairobi, Mombasa. Ni sehemu ambazo nazipenda sana. Hata Sauzi napapenda pia sana. Natamani pia hizo nchi zingine, sio ma Denmark, mawapi mawapi. Naamini ni sehemu ambazo yani naam, kwa sababu ndio kitu ambacho nakipenda pia kwenda sehemu tofauti tofauti. So nilijisikia furaha ambayo siwezi kukuambia bro.
Ni kitu gani ambacho tulikishangaa sana labda mara ya kwanza tunafika pale South Africa, yani tukasema Kweli tuko duniani.
Nianze kwanza na Nairobi tu. Nairobi kwenyewe tu noma bro. Yaani kipindi kile ndo kwanza airport yao kubwa, tumefika pale airport niko na Rich Mavoko nakumbuka. Kukawa kuna watu tofauti tofauti. Unajua wasanii wengi wakubwa, wachezaji wengi wanashukia kwanza airport ya Nairobi kwa sababu ndio kubwa. Kwa tulikutana na watu tofauti tofauti, wakina Jose Chameleone, wakina nani, wakina Defao. Sasa yani watu ambao tulikuwa tunawaona tu, yani unajua wakubwa, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu mimi nina ushamba, lakini ushamba wangu sio kuonekana. Na ushamba wangu unakuwa ndani ya moyo, kwa moyo wangu naujua mwenyewe, afu najikaza tu, najitreat vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kinanifurahisha na nakishangaa, lakini haya zile ya nini zao zile nini baba za juu zile unakuta zina kamera, yani hamna traffic mara kwa mara hamna ile. Kwa kilichokuwa kinatesa tu ni kimoja kwamba zile beli ya zile zilikuwa nyingi kipindi kile, si unajua kwa matatizo ya Alshababi nini nini. Kwa kila ukienda kidogo mnakaguliwa, lakini mji ulinishangaza sana. Yani kabla kwanza
Na kwa South Africa
South Africa pia ni noma mzee. Kule tunajua kwanza miji ni mingine ni kama Marekani ndogo, yani ni noma. Kule ndo noma kabisa.